Tegeni sikio enyi milima, jani umea tena unyauka. Maisha ya mwanadamu yana mwisho wake. Tegeni sikio enyi milima, jani umea tena unyauka. Maisha ya mwanadamu yana mwisho wake. Tegeni sikio enyi milima, sikilizeni. Fahari ya dunia na mambo yake yote yatapita, bali neno la Mungu ndilo litaishi hata milele. Acha kucheza na maisha yako, maisha yako yana mwisho wake. Hey, mama, acha kucheza na maisha yako, maisha yako yana mwisho wake. Hey, mama.
Dunia ya leo tofauti na ya kale. Akina Musa wao walitembelea farasi, lakini sasa watu wanatembelea gari, ndege, meli. Dunia maendeleo, vazi la thamani, watu wamevalia vazi hilo ndilo liwapelekao pabaya. Makahaba nao wamezusha vituko, watu wanasema ndiyo maendeleo. Hebu fikiria ni wapi twaelekea. Dunia yaharibika,
Dunia yanguka haitasimama tena.
Ni wapi twaelekea?
Twaelekea wapi mama?
Dunia yaharibika,
Dunia yanguka haitasimama tena.
Ni wapi twaelekea?
Wewe mama,
Dunia yaharibika.
Wanacheza cheza, wanacheza cheza, wafanya dhambi hao, hao kina mama, kweli wanacheza, wanacheza cheza, wafanya dhambi hao, machukizo yao, ole kwako dunia wewe,
Ya Mungu yaja.
Ole kwako dunia,
Ya Mungu yaja.
Wanacheza cheza, wanacheza cheza, wafanya dhambi hao, akina mama, kweli wanacheza, wanacheza cheza, wafanya dhambi hao mbele zake, ole kwako dunia wewe,
Ya Mungu yaja.
Ole kwako dunia, dunia.
Ya Mungu yaja.
Wamama, iwe ni macho mna hatari kubwa kwa Mungu. Mnapopeleka watoto kanisani wabarikiwe, mnaulizwa maswali, je, utaweza wewe kumlea mtoto huyu maisha ya Ukristo asipotee kamwe? Je, utaweza wewe kumlea mtoto huyu maisha ya Ukristo asipotee kamwe?